Kama kawaida sikuachi salama katika wiki hii katika Moja Kali. Ni mimi huyu huyu Edward Mbaga ambaye ninakuletea updates zote ambazo zinatokea katika wiki, na updates hizi nina uhakika kabisa ni kubwa sana, ndio maana nimeamua kukusogezea hapo hapo ulipo. Chukua soda kwa mangi hapo, shushia kidogo, alafu nikuletee hizi updates vizuri zaidi. Na nimepita pita katika mitandao yangu ya kijamii katika source mbalimbali nikijaribu kuangalia kitu gani ambacho kimekuja katika wiki hii na kimetrend sana, na nimekuletea hii hapa kwamba katika timu ya Simba wamefanikiwa kumsajili mchezaji Moses Phiri ambaye ilionekana ni tishio na ilikuwa ni story kubwa sana katika kipindi hiki cha usajili kwamba Simba watamsajili Moses, Simba watamsajili Moses, na hii ni mara baada ya kusikika kwamba Aziz Ki anakaribia kuingia pale mitaa ya Jangwani, au sio bwana? Sasa Moses Phiri ameshasaini mkataba miaka 2 pale Simba, huku akitambulishwa mapema kabisa kabla ya mechi ya Simba na Mbeya City ambayo ilichezwa ile siku ya Alhamisi. Na nikupe kidogo statistics zake huyu bwana Moses Phiri. Yeye bwana alicheza mechi 8. Katika hizo mechi 8 za CAF Confederation Cup alifanikiwa kufunga magoli 3 na akiwa na assist moja. Pia alipata kadi ya njano moja katika hiyo michezo yote ambayo amecheza. Lakini pia nimeamua nikusogezee juu ya usajili wa Lazarous Kambole katika mitaa ya Jangwani na Twiga pale Kariakoo. Bwana, wananchi wameamua kuvuta chuma kutoka Kaizer Chiefs ambaye anaitwa Lazarous Kambole. Huyu bwana amekuja kuondoa ile kiu ya wanayanga ambayo ilikuwa inawatesa kwa muda mrefu, na inaonekana kuja kuwa msaidizi wa Fiston Kalala Mayele. Lakini katika statistics zake huyu bwana Kambole sijaona statistics nzuri sana, lakini katika msimu huu ambao wa 2021 2022 bwana Kambole hajafanikiwa kufunga bao lolote akiwa pale Kaizer Chiefs, na ni moja ya wachezaji ambao wameachwa na Kaizer Chiefs katika msimu huu wa 2021 2022 kuelekea ule msimu wa 2022 na ule msimu wa 2023. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mchezaji Saidi Hamisi Ndemla anatarajiwa kuongeza mkataba na wanalambalamba kutoka kule Manungwi Turiani mjini Morogoro. Bwana, pale Mtibwa Sugar anahitaji kuongeza kandarasi ya miaka 2 tena baada ya kutoka Simba kwa mkopo kwenda pale Mtibwa Sugar. Na nimeshakukusanyia hayo machache katika wiki hii, na usikae mbali na chaneli yako ya First 11, maana hapa ndipo ambapo tunakuletea updates zote kali katika wiki hii. Bwana, hii ni Moja Kali na mimi ni Edward Mbaga, kiungo mchezeshaji wa kabumbu safi sana. Bana, mpaka wakati mwingine, bye bye. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Mpaka wakati mwingine, ciao.